Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha NipeCode wiki hii. Wiki hii kuna mambo mengi mengi ya kushare na wewe. Usiondoke kwa sababu kipindi ndio kimeanza. Hii ndio NipeCode, kipindi namba 1 cha kukupa habari za mastaa. Karibu sana mtazamaji. Wale wapenzi wa kuonekana na ngozi nzuri, wale ambao mna vipele vya kukubuhu, jamani, tujue kwamba tunayo tiba yake. Wale ambao mna alama nyeusi za ovyo ovyo, na wakumbusha kwamba tiba yake ipo, na si nyingine, VIP Lotion 0714080880. Hapo ndiko ambako unaweza ukapiga na ukaipata lotion hii ya VIP. Kumbuka lotion ya VIP haina viambata sumu, haijachanganywa sijui na majiki sijui na nini nini, hapana. Ni lotion ambayo hata TFDA wanaruhusu lotion ya aina hiyo. Karibu sana, au la sivyo fika dukani kwetu Kinondoni Vijana, uliza dukani kwa Maimartha, basi utaifika na utaipata kiuzuri sana. Usisahau pia mtazamaji, kuna wale ambao bonge bonge kidogo kama mimi, lakini tumbo kama lote, tumbo kubwa la nini ndugu yangu? Hadi mista ashindwe kukushika inahusu. Embu fanya juu chini uje utembelee kwetu tukupe lotion ya slimming body yenyewe inapunguza tumbo lako vizuri kabisa, na unabaki msichana, mwanamke, mwanamama ambaye huna hasara katika usawa wako wa tumbo. Kwenye exclusive wiki hii ni mguu kwa mguu mpaka kwenda kwa Mama Kanumba. Mama Kanumba ni moja kati ya waigizaji mahiri sana, mama wa marehemu star wa Bongo Movie Stephen Charles Kanumba. Na kukumbusha tu kwamba nimeongea naye mambo mengi humu ndani, kuna exclusive ya kutosha. Karibu sana. Karibu sana mtazamaji, niko na Mama Kanumba. Mama, naomba ujitambulishe.
Mimi jina langu naitwa Flora Mtegoa. Jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu Stephen Charles Kanumba.
Mama, naona siku hizi umekuwa mwigizaji mzuri kabisa, umekuwa mfanya biashara. Nini haswa kilichokupelekea huko?
Mimi kwa swala la uigizaji nimekuwa nikiwaeleza mara kwa mara. Mimi uigizaji nilianza kuigiza nikiwa shule. Lakini kipindi kile watoto wa kike walikuwa wanafinywa wasiende shule. Sasa naenda kuigiza namhurumia mamangu ambaye vikao vimekaa niolewe. Leo baba na mama wamesema hawezi kuolewa asome. Leo wasikie naigiza ili zigo la mama hili. Kwa hiyo nikawa naigiza, nakumbuka niliigiza movie za Everyman, kwenye kitabu cha Obi Okonkwo, No Longer Tizi. Nilikuwa naigiza sana. Kwa hiyo baada ya pale na kufinywa, na tulikuwa tunaigiza kama furaha tu kwenye stage.
Kwa furaha.
Baada ya pale nikaingia kazini, nikawa mama wa familia, nikawa nimeacha.
Tumeona miaka kadhaa iliyopita ulipata pigo, ukaondokewa na mtoto wako marehemu Stephen Charles Kanumba, mmoja kati ya waigizaji wazuri sana, wameacha alama kubwa sana nchini Tanzania. Maisha yako baada ya kufiwa yanaendeleaje?
Kiukweli mara zote mara nyingi nguzo ikidondoka matawi hayana pa kushika. Baada ya kifo cha marehemu mwanangu, kwa kweli niliumia, nimepwaya. Maanake yeye alikuwa ameshaniweka kwenye level nyingine. Mama, umehangaika sana na sisi kutulea, kututunza na umetulea peke yako. Sasa mama, kaa upumzike. Sasa ameondoka, nimeanza tena kuhangaika.
Pole sana.
Kwa hiyo inaniuma sana.
Pole sana, pole sana. Lakini as a mama mzazi, tunaamini wanawake ni watu shupavu sana. Wanawake ni watu very strong. Tunaona bado umejaribu kusimama mwenyewe kama Flora. Changamoto ni zipi?
Changamoto zipo za maisha. Kwa mfano, nimeanza tena kwenye kuigiza. Unaweza ukakaa miezi miwili mitatu hujapata kazi, lakini ukipata alhamdulillah wananikumbuka. Na nashukuru wananipokea vizuri, wanaikubali kazi yangu.
Okay.
Alafu bado na nguvu zangu, Nafungua kaduka kangu, anayepita ananunua pipi, ananunua sigara, ananunua nini, maisha yanakwenda.
Okay.
Na kufuatia sina mtoto mdogo kusema nampeleka tena shule. Kwa hiyo natafuta hela ya kula mimi. Ugali maharage shwari.
Na tuliona wakati wa kipindi cha msiba wa marehemu mtoto wako, tuliona kulikuwa kuna kampuni nyingi sana ambazo zilifanya naye kazi. Ikasema kuna baadhi ya kampuni marehemu mwanao alikuwa anazidai, na nyingine zikakiri kwamba kuna malipo zitakupatia. Kitambo sasa kimepita. Vipi?
Kwanza naishukuru serikali yangu, baada ya muda waliliona hili, wakaamua kulifanyia kazi. Na kweli nashukuru Steps walilikubali, wakalipokea, hawakunisumbua, wakanilipa malipo yangu yaliyostahili. Kwa hiyo siwadai wala wanidai, ila tunadaiana kutengeneza complementary ya maisha ya Kanumba. Ila nasikitika documentary.
Documentary. Yeah.
Kampuni ambayo inanisikitisha sana ni Star Times. Hainipi ushirikiano wowote. Na hili jambo nalisema na mpaka kwa waziri nimesema, na hapa kwenye kupitia Maimartha TV kipindi cha NipeCode, naomba walipokee, serikali yangu ilipokee. Star Times wameninyima ushirikiano wa aina yoyote, lakini wanakiri kwamba Stephen Charles Kanumba alikuwa balozi wao, lakini kila ukienda wanakuambia hawana mikataba, hawaioni. Kwa kweli hiyo inaniumiza sana. Naomba msaada serikali na waziri Mheshimiwa Mwakyembe, unanisikia?
Wanapokuambia hawaioni mikataba, kuna hatua yoyote umeichukua zaidi ya kusema kwa mawaziri na kadhalika?
Nilienda ile tume iliyokuwa imeundwa, bahati mbaya yule aliokuwa amewekwa pale Mama Fiso akabadilishwa. Sasa ndo naenda kwa waziri, atanielekeza wapi niende. Maana nilipoenda bodi ya filamu wakasema wao hawahusiki na hilo, ni tume ndio inahusika. Sasa na ile tume muda wake umekwisha, wakanijibu hivyo. Kwa hiyo niko na heng heng tu, sijapata msimamo. Lakini waziri wangu Mwakyembe amesema ilete kimaandishi.
Ushapeleka
Nafikiri leo Juma hivi karibuni nitaipeleka.
hivi karibuni? Okay. Unadhani hao ambao wanamdai marehemu mtoto wako na mpaka leo hawajakulipa wanakuathiri nini hasa?
Wananiathiri sana. Kwanza kazi zake nikiziona, kwa mfano kama nani, mambo ya movie, nilikuwa naumia sana. Unaangalia movie lakini wanaofaidi ni wengine, wewe huna chochote unachofaidi. Kwa mfano kama Star Times alikuwa anatangaza matangazo yao nini na nini, lakini wamenitoa. Yaani hata ukienda pale hawana shida ya kuongea na wewe.
Pole sana, pole sana. Ziko changamoto nyingi nahisi kama ambazo unakutana nazo. Kuna wanawake aina kama yako wanaokuangalia kwa sasa, unawaambia vipi? Unawashauri nini?
Mimi ninachowashauri kwanza, wamtangulize Mungu. Kweli unapofiwa na mtoto ambaye ulikuwa umeshasema sasa huyu mtoto ndo tegemeo langu, lakini wewe unamwangalia, binadamu anaangalia pale pale na Mungu anaangalia pale pale. Sasa imetokea Mungu kamchukua, huwezi kumlaumu Mungu, kavuna kwenye shamba lake. Changamoto unazokutana nazo, unaweza ukafanya jambo, huyu naye katuchosha, kulialia kila siku. Unamwangalia mwanamke aliyeingia leba kama wewe, anatamka neno hilo, unashindwa kumuelewa. Mwingine akifurahi anakuvutia waya, anakupiga. Mwana alikuwa maskini, mwana alikuwa nini? Yaani kwa vile yeye wa kwake anaye, anamletea kila kitu. Sasa wewe anakuona wewe ni maskini wa kutupa. Yaani wewe ulikuwa na haki ya kufiwa, yeye wa kwake ana haki ya kuishi kwa vile kila kitu anapata. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini unapashwa uzikabili, uzivumilie na ukubali matokeo. Lakini mtangulize Mungu. Kila nafsi itaonja umauti, tena kwa staili yake.
Kuna habari ambazo zinasema kwamba mara kadhaa una maelewano mazuri na Mama Lulu. Habari ambazo zina uhakika kabisa na zinasema kwamba mara kadhaa mmekuwa mkitukanana kwa njia ya simu, matusi makubwa, naambiana dhihaka kubwa kubwa. Kwa nini?
Mwache, yuko kwenye furaha, ni wakati wake wa kufurahi, na mimi huu ni wakati wangu wa kulia.
Nani huyo Mama Lulu?
Ni wakati wake wa kufurahi. Ye mwanaye anaye, mimi wa kwangu sina. Kwa hiyo ana haki.
Mimi haki sina. Ananitukana, anafanya nini? Nitamshtakia nani?
Iko
Mimi namshtakia Mungu. Yaani mimi sitaenda popote. Nikimwambia mwanae lazima atamtetea mama yake. Na ushahidi ninao wa kwenye simu.
Umewahi kumrekodi?
Kila kitu ninacho, lakini baadaye nikasema namshtakia Mungu, na kweli Mungu atanijibu. Kwa hiyo
Umewahi kumrekodi?
alirekodi Mungu.
Message umewahi kutumiana za zisizofaa?
Maimartha mwanangu, yeye hana muda wa kutuma, ana vocha za nzuri tu za kutukana hata masaa 3.
Yeye amewahi.
Maimartha, umeingia leba, uchungu wa mtoto unaujua. Leo mtu aliyekuulia mwanao anainua simu anakutukana, hata kama wewe ni takataka, lakini mwogope Mungu. Mimi namwachia Mungu.
Lakini haya mambo tumeyaona yamekwisha.
Yamekwisha.
Kiserikali, tukaona hukumu, tukaona wazazi, kuna kipindi mlikuwa mnaelewana, tunazo picha za baadhi mpo pamoja. Mnadhani nini hatima yenu?
Maimartha mwache, naomba hilo swala uliache, nimeshalikabidhi mbele ya Mungu.
Okay.
Hilo swala liache, nimelikabidhi mbele ya Mungu. Mahakama ilimaliza, kabaki Mungu sasa.
Tumeona hongera sana Mama Kanumba. Una kampuni, natengeneza movie, bado naambiwa kuna maelewano mazuri unafanya na Steps kwa ajili ya documentary. Hii documentary inatoka lini?
Hii documentary kama unavyojua inaweza ikachukua miezi 4 mpaka 5. Ni maisha halisi aliyoishi Steven Charles Kanumba mpaka umauti unamkuta.
Umeshirikiana na wasanii gani? Maana Steve alikuwa mtu wa watu. Alikuwa na mabendi, anajuana nao, juana na wasanii wenzio, wanamuziki, masuperstar wakubwa.
Kwa vile hili swala liko Steps, itafika wakati tutawaita wote watashiriki, tutawaita wote.
Umeshirikiana nao vipi?
Huku kwanza sinaanza tangu nilivyokuwa na mimba, nimejifungua, mapito niliyopitia mpaka Kanumba kuja kuwa star, mpaka kuja Dar es Salaam akakutana na wasanii wenzie na nini na nini. Wakati huo ukifika tutawaita. Na nawashukuru wananipa support. Wananipa support sana, wanasema Mama Kanumba, itakapofikia usiwe na shida, tuite, tutaitika na tutalifanya.
Hongera sana.
Asante.
Ukaribu wako na Baba Kanumba kwa sasa ni upi? Maana kwenye documentary kama hiyo ingepaswa naye ashiriki.
Leo umenipania. Yeye yupo, nasikia anaumwa, lakini yupo.
Okay. Hali yake
Sijui, sina hela ya kuweka vocha kwenye simu. Siku nikipata hela ya kuweka vocha nitampigia nimuulize hali yake.
umemshirikisha vipi kwenye hiyo documentary? Kwa sababu yeye baba.
Atashirikishwa na Steps.
Okay. Okay, na kuna wakati ilinukuliwa kwamba Baba Kanumba analeta ugomvi, mnapishana kuhusu mali za Kanumba, akisema kwamba wewe huna haki nazo.
Hiyo ni kawaida. Kawaida kwa wanaume. Wanaume huwa wanapenda, yani hapendi, huwa anapenda pale penye faida, huku kwenye hasara. Kwa nini hatukugombana wakati tunamtunza mtoto? Tuje kugombania kwenye mali. Wakati mtoto yuko mdogo anaenda shule nini, kwa nini hatukugombana? Kwa nini hakuniambia na mimi naleta hela yangu ya ada, na mimi naleta hela ya chakula? Hayo yote ukiyajua, unakuja kujua wakati hela imetoka ndo unakuwa baba. Hiyo kila siku naisema, kila siku naambia wanaume wakajifunze, kwangu mimi na kwa Charles. Na namshukuru Mungu alilisimamia.
Ikaishaje?
Ikaisha hivyo hivyo.
Wewe ndiye mwenye haki.
Mimi ndo mwenye yake.
Hongera sana Mama Kanumba. Na unaendeleaje? Tunaona kwa sasa unauguza. Unauguza kwa sasa. Vipi, mnaendeleaje na mgonjwa?
Kwa kweli namuuguza mwanangu Seti. Seti anaumwa kweli.
Alipatwa na huu ugonjwa, mimi nauita ghafla, lakini madaktari wakasema alikuwa na uvimbe, na maana ulianza kuota siku nyingi. Sisi hatujui na hivyo hatuna tabia ya kwenda kliniki mpaka uzidiwe. Alikuwa kanisani akainama kufunga viatu, akasikia hapa kama shoti ya umeme kwenye mgongo. Basi akatoka kanisani, alipotoka kanisani akaja hapa akasema, mama, najisikia vibaya. Akaingia chumbani akamwambia, hivi leo kanisani huko mmekula? Hapana. Mama, nimesikia kama shoti hapa kwenye mgongo. Basi kufika Jumatatu hawezi kutembea, choo hapati, mkojo hapati, tayari akawa kubeba. Beba peleka Palestina, Palestina peleka Muhimbili, MRI.
MRI.
Wakampima wakasema ana uvimbe kwenye uti wa mgongo. Mimi na uzee wangu wote huu ndo mara ya kwanza kuvisikia. Basi wakampeleka Moi, Moi wakampeleka tena theater, wakamfanyia operation, wakamtoa uvimbe kwenye uti wa mgongo. Baada ya pale akaruhusiwa kuja nyumbani, lakini bado anaumwa.
Seti ni mtoto wako wangapi?
Seti ni mtoto wa marehemu mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja.
Oh.
Nimemlea mimi baada ya mama yake kufariki, nimemlea mimi mpaka hapo alipofikia.
Umemlea akiwa na umri gani kwanza?
Kuanzia akiwa na miaka kama 5.
Ni mtoto wako kabisa, ni mtoto wako kabisa. Madaktari wao wanasemaje? Nini kifanyike kitakachosababisha yeye awe sawa kiafya?
Wamesema mazoezi. Mazoezi na yani akili irudi, akubali matokeo. Mazoezi hayo sijui wanasema massage sijui nini, akubali na matokeo, japo itachukua muda lakini atarudi.
Atarudi sawa sawa. Na mmefanya jitihada gani kwa ajili ya kumshauri kisaikolojia, matibabu ya nguvu? Maana lazima kunatakiwa kuwe na matibabu ya nguvu, matibabu yatakayomfanya kwa muda mfupi tu awe sawa kama awali.
Mimi nafikiri matibabu ya kwanza ambayo ya nguvu, amtegemee Mungu, amshukuru kwamba kila jambo linapotokea lina makusudi yake. Akubali kwamba ni mapenzi ya Mungu. Pili, aikubali hii hali kwamba imetokea, imetokea. Na yeye amekuwa hospitali ameona wengi. Wengine wamekuja wamekatika miguu, wengine wako hivi, wako hivi, lakini wanacheka, wanaongea, wanafurahi. Akubali kwanza ile hali. Pili, sisi tuendelee kumpa faraja, yani aendelee kuwa rafiki yetu.
Kuna watu wengi ambao jambo hili limewashtusha kidogo. Wengi wao marafiki wa marehemu Kanumba, wengi haswa haswa limewashtusha na wana hamu ya kujua jinsi gani wanaweza wakakusaidia. Wanakupata vipi? Namba ya simu, eneo,
Maimartha, si unayo namba yangu ya simu? Ipitishe. Namba yangu ya simu. Sijui kichwani.
Sawa sawa.
Akili imeshastaafu. Eneo kwangu ni Kimara Temboni. Ukifika Temboni, yeyote utakayemuuliza, ukichukua bodaboda, ukichukua bajaji kwa Mama Kanumba, wote wananifahamu.
Unadhani matibabu ya mtoto wako hapo alipofikia inatosha?
Hapana. Kwa mfano kuna
Watanzania wakusaidie nini? Tunao viongozi waliokuwa rafiki zake marehemu Kanumba, wewe pia kuna watu wanakufahamu. Kipindi hiki pia kinatazamwa na watu wengi sana, wana hamu wajue jinsi gani mgonjwa anaendelea, jinsi gani wanaweza wakasababisha kijana wako akatembea tena. Hebu waambie.
kwanza kwa mfano kama gharama, kuna gharama ya kwa mfano kama kesho Jumatano, kuna gharama ya kukodi gari, kumpeleka Muhimbili, kutolewa nyuzi. Na baada ya pale atakuwa anaenda kwenye mazoezi mara 2 kwa wiki. Hiyo ni gharama. Kuna maswala daktari wa kuja kumfanyia nini ile massage.
Massage.
Na hapo hapo lazima uajiri kijana wa kuweza kumsafisha. Mimi ni mama yake, lakini anajihisi aibu. Binadamu tumeumbwa na aibu. Lazima nimtafute kijana wa kuweza kumsafisha, na huyo kijana lazima umlipe. Kwa hiyo naomba waendelee kunisaidia.
Tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, tunaye rais wetu John Pombe Magufuli, tunao rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Wote hawa kipindi hicho walikuwa una uswaiba mzuri tu.
Sana.
Una ujumbe wa kuwafikishia
Mimi nawaomba, naanzia kwa rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, alikuwa rafiki sana wa Kanumba. Naomba atakaposikia jambo hili au atakapoambiwa, naomba msaada wake. Mimi kama ninavyowaambia, mimi kama mimi, uwezo wangu ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Namuomba Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alikuwa swaiba wa marehemu Stephen Charles Kanumba
wakati akiwa waziri wa
wa ujenzi. Nakumbuka siku moja nilikuwa na Kanumba kwenye gari, nikamwona anainama anasalimiana hivi, nikamwambia Kanumba huyu naye, akasema Mheshimiwa Magufuli, waziri wa ujenzi, kama ananisikia na kama hasikii wala nini, watakaona naomba wamwambie kwamba naomba msaada wake. Mheshimiwa Makonda, mwanangu, naomba unisaidie, wakanione kwa jicho la pekee. Mheshimiwa Mwakyembe, waziri wa tasnia yetu, kama ananiona, kama ananisikia, kama ataambiwa, naomba msaada wao. Serikali kwa ujumla na wadau wote walioguswa enzi za Kanumba waendelee kuguswa na familia ya Kanumba.
maendeleo ya mgonjwa mtoto wako Seti sasa hivi anaendeleaje?
Kwa kweli bado mtu hawezi kukaa, hawezi kujigeuza, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo bado anahitaji matibabu ni makubwa zaidi.
Na yeye pia alikuwa ni mwigizaji. Tunaamini kuna mastaa ambao wanajuana nao na wewe unawajua pia, wana ushirikiano gani katika hili?
Kwa mfano kama Johari, Irene Uwoya, Steve Nyerere, Irene Paul, Ray Kigosi, wale ndio walikuwa awamu ya kwanza ambao walishirikiana na mimi wakanisaidia kulipa gharama ile ya awamu ya kwanza.
Mpaka sasa ni muda gani tangu uanze kumuuguza mtoto wako Seti?
Mwezi mzima sasa.
Lakini kimatibabu kwa muda wa mwezi, mama wa Tanzania, naomba tumsapoti mama. Kwa muda huu wa mwezi Mungu anaweza akaleta shani yake, kijana akarudi, akawa sawa kama vile awali. Katika kutamatisha tamatisha hili la ugonjwa, una lipi la zaidi? Hamjapanga mipango ya kwenda India? Madaktari wamesemaje?
Kwanza naishukuru serikali, madaktari wako vizuri Muhimbili, Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, vijana wenu wako kazini.
Muhimbili hao.
Walisema zamani hii operation ilipaswa waende India, lakini sasa hivi wanaifanyia pale. Labda litokee lingine la kutokea, kwa mfano kama tukimpeleka kutoa nyuzi watatupa jibu. Wakisema kwenda India au fanya nini tutajua, lakini kwa sasa hivi kwa kweli madaktari wamejitahidi sana.
Jitahidi.
Kama ninavyosema mimi kama mimi na umri wangu utu uzima, mimi ugonjwa kama nilikuwa sijausikia. Mtu kuwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo wanatoa liuvimbe la hivi, kwa sijui, lakini nawashukuru madaktari.
Pole sana mama. Mtazamaji, leo niko na mmoja kati ya waigizaji mahiri sana ambaye pia ni mama wa msanii Steven, marehemu Stephen Charles Kanumba, Mama Kanumba. Mama Kanumba, changamoto za maisha ni nyingi, lakini unaonekana uko very strong. Siri ya maisha yako?
Nikwambie kitu Maimartha, mimi nilimkabidhi mambo yangu yote Mungu, yote. Nilivyofiwa na mwanangu kabla sijafa, tuliojiwa kipindi mwezi wa 3 akafa mwezi wa 4, nilikuwa na kilo 90 na karibia 100. Nilishuka nikawa na kilo 45. Yaani nilikuwa natembea mtu akinibuza. Walikuja mashehe, watumishi wa Mungu. Yaani nilikuwa najifungia chumbani. Lakini siku moja Mungu alinifungua. Wanangu wakaniambia, hivi mama, kwani sisi tuliobaki sio watoto? Liliniuma sana. Nikaona kama ni nuru. Nikasema basi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kuanzia hapo nikajikabidhisha mikononi mwa Bwana, nikaachana nao. Na hata kama nikitukanwa kwenye mitandao, mimi nasema yes, Mungu hatashindwa na hajawahi shindwa. Kwa hiyo mimi Ni jeshi la mtu mmoja, napigana na majeshi ya watu 1000. Lakini kwa vile niko na Mungu, mimi ni mshindi. Kwa hiyo wanatukana kwenye mitandao, wanasifia kwenye mitandao, mimi nasema haleluya.
Karibu Orca Deco.
Karibu Orca Deco.
I'm Edward, head of the interior designer and visual merchandiser. We offer you in Orca the contemporary furniture from modern to traditional. We offer you a lot of satisfaction for the customer. And this is Aza.
Naitwa Aza, ni mfanyakazi wa Orca Deco, niko kitengo cha keshia. Tunawakaribisha katika maduka yetu ya Orca Deco ambayo tuko Nyerere Road, mje mfanye manunuzi. Kwa sasa tuna punguzo la 30% mpaka 50%. Karibuni Orca Deco.
Orca Deco.
Kwenye exclusive ya wiki hii nimeona sio vyema niondoke hapa bila kuonana na Seti. Seti, mambo vipi?
Poa.
Jamani. Umeikubali hii hali lakini?
Yeah, nimeikubali.
Kweli, are you sure?
Nimeikubali kwa sababu ndo tayari sasa niko katika situation hiyo.
Lazima uikubali.
Lazima niikubali. Yeah.
Na ni busara pia kuikubali.
Yeah.
Madaktari wao wamesemaje?
Kwa sababu hapa nimetoka katika operation, hatua inayofuata ina maana ni mazoezi. Mazoezi ili kuweza kurudisha ufahamu katika miguu, kwa sababu hapa kinachosumbua zaidi ni ganzi.
Okay, ganzi kwa maana
Yaani miguu ina ganzi, ina maana sasa ile fahamu ya kusense na kuweza kukunjua na kukunja mguu ndio bado haijapatikana.
Okay.
Kwa hiyo inatakikana kufanya mazoezi ya hiyo miguu, lakini pia inatakikana kufanya mazoezi ya viungo vyote, yani kwa ujumla. Yeah, ndio hatua ambayo nimeenda nayo hadi this morning.
Okay.
Pamoja na dawa hizo pengine za kushtua miguu pamoja na kurekebisha hicho kidonda ambacho nimefanyiwa operation.
Dawa vipi? Zinaleta matokeo mazuri tangu umeanza kutumia au?
Yeah. Dawa zinaleta matokeo mazuri kwa sababu wakati hili swala limenitokea, miguu ili relax kabisa, nikawa sisikii kitu chochote. Lakini baada ya operation ndio unaona kuna wakati miguu inacheza. Ina maana sasa, yani mimi mwenyewe napata matumaini kwamba hichi kitu kitaisha. Lakini nipo na mtu wa physiotherapy amekuja amenicheki na yeye ameweza kuangalia kwamba hili zoezi pengine linaweza likachukua siku kadhaa hivi, then ananisi kwamba matokeo yanaweza yakaenda vizuri. Lakini pia madaktari nao wameniambia kwamba baada ya kufanya mazoezi nitapata matokeo kwa wakati mfupi sana.
Kwa wakati okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninatekeleza.
Mtazamaji, nikukumbushe tu huyu ni mdogo wake na mwigizaji mahiri kabisa kwa sasa ni marehemu Steven Charles Kanumba. Huyu ndio aliyekuwa anaishi naye nyumba moja marehemu Steven Kanumba, na pia ni muigizaji. Katika jambo kama hili kaka yako Steven Kanumba, wewe pia una marafiki wengi sana.
Ndio.
Mna marafiki wengi sana niseme.
Sawa.
Mpo nao sambamba kwenye hili?
Yeah, tupo nao sambamba. Sasa unajua katika hali ya ubinadamu, kuna wengine yani katika hali ya ubinadamu kila mtu ana mapokezi yake katika jambo.
Na wengine labda hawajui.
Au wengine hawajui, lakini pengine naweza nikasema hata kupitia hichi kipindi watapata hiyo taarifa.
Pata.
Lakini wengi wao wamerespond na baadhi yao wamekuja wameniona, na wenye kuweza kuguswa na kutoa msaada wametoa kadiri ya uwezo wao. Lakini pia hata marafiki zetu wa nje ya nchi, Marekani, Australia, wamepiga simu. Yaani kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba wamerespond kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Ya, na hao watu wa madhehebu ya ibada tofauti tofauti tunawasiliana nao vizuri na tunashiriki katika maombi. Kwa hiyo sababu namwamini Mungu pia namtanguliza mbele katika kila kitu, na ninaamini litapita katika maisha yangu.
Okay. Amina, litapita. Ulikuwa na kumradhi, una mchumba, girlfriend?
Mchumba yupo.
Yupo eh?
Yeah.
Mtoto unaye au unao?
Ninaye.
Unaye, anaitwa nani?
Anaitwa Stanley.
Stanley. Na mama yake yuko wapi? Wapi?
Yupo mjini.
Yuko mjini hapa.
Ndio.
Lakini yuko karibu na wewe, anashirikiana vizuri na mama.
Yes.
Okay. Ni jambo kwa kweli la kumshukuru Mungu, jambo la kukubali, jambo la kushirikisha watu, na daktari wa kwanza kabisa anayetakiwa kujitibu, daktari namba moja ni wewe. Unajua hiyo?
Yeah, sure. Najua.
Unajua?
Najua.
Yaani hata Tanzania nzima tufanye nini, lakini bila wewe mwenyewe kujikubali itakuwa ni ngumu kuikava, unajua?
Ndio.
Okay, naamini sasa Watanzania wanakutazama.
Ndio.
Mimi nataka uongee nao. Nyie familia yenu ni watu wa watu sana. Nikiangalia hata hii nyumba yenu juu namuona marehemu Stephen Kanumba kapiga na Rais Jakaya. Nikirudi huku yani mambo mengi mengi mengi. Nyinyi watu wa watu.
Ndio.
Itapendeza sana watu wakiwa karibu na nyinyi katika kila jambo. Hebu ongea na Watanzania.
Sure. Yeah. Kipekee kwanza nimshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa sababu tunasema kila kitu tunakifanya kwa kumtegemea yeye, ndio kila kitu. Na kila jambo linalotokea katika maisha, maadamu ametuumba yeye, basi ipo chini ya mamlaka yake. Sasa labda niseme tu kwamba ninawashukuru kwanza Watanzania kwa moyo wao mkunjufu ambao wameweza kushirikiana na mimi katika kipindi chote ambapo hii habari imesikika kwao. Na tumeziona response zao, wengi wamenipigia simu, waliopata kupata namba yangu wamenipa pole sana, walioweza kushiriki na mimi katika maombi hata ya moja kwa moja wamefanya hivyo. Naweza nikasema pia, yani sasa naanza kukubali kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya watu ambao kweli ni kisima cha amani. Yani nimefarijika kwa kiasi chake kabisa kwamba ni watu ambao wamenifariji na wamenipa nguvu. Na sasa niseme tusiishie hapo kwa sababu bado mimi nipo kwenye safari ya hili swala.
Yeah.
Sijafika tamati. Waendelee kunitia moyo, waendelee kunitia nguvu. Kwa nguvu yoyote mtu kadri anavyoweza basi anaweza akashirikiana na sisi. Niko na mama yangu kama mnavyomfahamu Mama Kanumba, na sisi ndo nguvu yake ya pekee iliyobaki. Sasa kama ninapigwa mimi basi mwisho wa siku mwenyewe unamwonea hata huruma pale alipokaa. Kwa hiyo anahitaji msaada mkubwa, ninahitaji msaada mkubwa. Ya tukizungumza katika
Kuna watu ambao unaweza ukawataja kwa majina.
Ya, mimi nakumbuka katika ushiriki wetu wa movie na kazi zetu kwa ujumla, lakini pia watu ambao nina hakika ni nguvu yetu. Labda kipekee nizungumze kwa rais wetu mpendwa Joseph John Magufuli. Ninaomba sana msaada wake aweze kushiriki na sisi, aweze kushirikiana na mama, lakini pia kiongozi wetu wa mkoa, mdau wetu mkubwa katika upande wetu sisi vijana, lakini tunamwona akishiriki katika changamoto nyingi hasa zinazowapia katika eneo lake la kazi, yani namaanisha mkoa wa Dar es Salaam. Ninamuomba sana kwa nguvu moja, kwa moyo mkunjufu aweze kunisaidia. Tuna kiongozi wetu mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Namuomba naye katika namna yake aweze kutusaidia. Lakini ni hao tu nawakumbuka kwa majina. Tuna wadau wengi mno, siwezi kuwaorodhesha kwa majina, waliokuwa marafiki wa marehemu Stephen Kanumba na wanaokaa katika upande wa familia, maana unapozungumzia Kanumba tayari ni familia ambayo inaendelea kama jinsi tunavyoendelea sasa hivi na sisi, basi wanisaidie katika namna moja au nyingine.
Familia ya
Lakini pia niwaombe viongozi wa dini tushirikiane katika maombi, kwa sababu Mungu hatuna namna ya kuzungumza naye, ni maombi tu ndio njia yetu ya kupeleka chochote tunachokiomba. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu wa Tanzania, nawaomba hata Watanzania walioko nje ya nchi mbalimbali, hata wasio wa Tanzania, hichi kipindi kinako kufika, kama wananiona, wananisikia, wananiona, wananielewa ninachokizungumza, wananifahamu au wameguswa na hili swala, ninaomba sana sana waweze kushirikiana na mimi, basi niweze kupona vizuri, niweze kurudi kawaida, tuweze kushiriki tena.
Amina. Amina. Na Seti, asante. Kabla hatujamaliza mtazamaji na Seti, jamani naomba mje tusali, eh? Naomba niitie Mama Kanumba. Mama, naomba uje utuombee bwana.
Tumuombee Seti awe sawa. Naam, kabla hatujaondoka hapa. Amina. Tukiwa tumemshika kwa upendo jamani, arudi awe sawa kabisa.
Njoo tuombe.
Amina.
Hata yeye mwenyewe ni muombaji mzuri sana Seti. Hebu omba.
Tuombee basi Seti. Tupe baraka.
Mwenzangu tena ni yuko mbali sana kuliko mimi.
Amina. Amina.
Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, mtawala wa enzi zote mbinguni na hata duniani. Ninakuomba sasa uungane nami nikiwa na ndugu zangu, rafiki zangu katika nafasi hii, kwa kila mmoja kunjua nafsi yake uweze kusikia maombi yetu. Tazama tunajinyenyekeza mbele ya madhabahu yako, utusikie. Tunaomba utuhurumie, utusamehe dhambi zetu zote tulizozitenda kwa kuwaza na kwa kunena, na hata tusizofikiri na wala tusipokujua. Tizama mimi mja wako nipo katika hali hii. Ninakuomba Baba wa mbinguni, usizitizame dhambi zangu, bali utizame uhai wangu. Lakini zaidi ninaomba uweze kunisaidia katika wakati huu mgumu, nisipotee katika uso wako, nisipotee katika madhabahu yako, bali nisimame katika kumwamini Kristu mwanao aliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Ukanisaidia Baba wa mbinguni niweze kupona vyema, lakini ukawasaidie wote wenye kuomba juu ya matatizo yangu. Sala hizo uzisikie Baba na zikafanya vyema. Watume malaika wako wakatende kazi zao vyema, ukatuongoze hata tunapopita katika sehemu mbalimbali za matibabu. Baba, sisi hatuwezi bila wewe, madaktari wote wanafanya kazi kwa mamlaka yako. Basi Baba wa mbinguni, ukasimame nao popote kila wanaponitibia mimi, ukasimame na kila yeyote anayefikiri juu ya kunisaidia. Baba, mpe moyo wa ujasiri, mpe moyo wa uwezo wa kufanya kila kinachostahili katika maisha yangu, mama yangu Florence Mtegoa. Baba, tubariki hata sisi wote wana ndugu na familia katika namna hii tuweze kupita hili daraja, maana najua kwako ni kitu kidogo sana, lakini kwetu katika roho za ubinadamu ni kikubwa mno. Lakini ninaamini wewe Mungu uliye juu mbinguni utatupitisha, na kwa maombi haya tayari umelisikia Baba mbinguni, maana sisi tunajua ulitufahamu kutoka tupo katika matumbo ya mama zetu. Kwa jinsi hiyo unaijua ratiba ya maisha yetu mpaka kufa. Basi Baba wa mbinguni, ninakuomba ukatuzidishie moyo wa nguvu na ujasiri na uwezo wa kupita katika hatua hii. Katika hayo Baba wa mbinguni nakuomba katika jina la Yesu Kristo aishiye milele. Amen.
Amen.
Amina. Mtazamaji, naomba nimalize kabisa kutoka hapa nilipo mpaka hapo ulipo. Hii ilikuwa ni exclusive. Hizo ndio habari za kutia majonzi, za kuhuzunisha sana kutoka kwa Mama Kanumba. Kanumba bwana anauguza Seti. Jamani, mimi nasikitika sana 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 kama Mama Kanumba, mama wa star nguli. Kanumba unajua ndio waliofanya uso wa Bongo Movie tukauelewa. Jicho liko wapi, sikio liko wapi? Mama Kanumba akiendelea kuomba hivi, kwa kweli, kwa kweli itakuwa ni aibu kubwa sana, aibu sana sana. Hebu tuangalie jinsi gani tunamsaidia huyu mama, haijalishi ni wa aina gani, haijalishi kabisa. Tunaamini ni mama wa msanii mwenzetu marehemu Stephen Charles Kanumba, na naamini tunao madaktari wa kisasa tu pale hospitali yetu ya Muhimbili na huyu kijana atapona, atakuwa sawa. Tunaamini hivyo. Mtazamaji, kutoka hapa kwenye NipeCode, mimi naomba nikwambie exclusive ya wiki hii imeisha hivyo. Karibu